Wanahabari, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinasikitishwa na taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu yanayosadikiwa kufanywa na askari wa TANAPA, TAWA na Wakala wa Misitu Tanzania katika jamii za watu wanaoishi karibu na hifadhi za taifa na mapori tengefu. Matukio haya yamekuwa yakijumuisha kupigwa, vitendo vya mauaji, kudhalilishwa, kufukuzwa kwenye maeneo yao na kunyang'anywa mifugo kinyume cha sheria. Tukio mojawapo ni la tarehe 6 Mei mwaka 2023 ambalo lilitokea katika kijiji cha Mwanavala, wilaya ya Mbarali, mkoani Mbeya, ambapo watu watano walipigwa na kujeruhiwa na askari wa shirika la hifadhi ya taifa TANAPA. Watu hao walikuwa wanawake watatu na wanaume wawili. Walivuliwa nguo, kupigwa na mapanga ya moto na kusababishiwa majeraha makubwa sehemu mbalimbali za miili yao. Watu hao wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 21 mpaka 29. Vitendo hivi vya kikatili vilihusisha watu kutoka familia moja ambao ni hawa wafuatao: Doris Milakoni Saturu, Anna Milakoni Saturu, Rehema Milakoni Saturu pamoja na wanaume ambao ni Goliama Chimia na Mage Mtalamila. Sasa baada ya taarifa hizi zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tukasema hebu tukajiridhishe sisi wenyewe. Kwa hiyo timu ya LHRC ilisafiri hapa kwenda Mbarali kwenda kuangalia ni kweli. Kwa hiyo tulipokwenda kule tukabaini ukweli kuwepo kwa haya matukio, ambapo taarifa zilithibitishwa na mamlaka ya serikali ya wilaya Mbarali, akiwemo mkuu wa wilaya na katibu tawala wa wilaya hiyo. Sambamba na taarifa hizo zilithibitisha kwamba matukio hayo yapo, na wakati huo huo Mheshimiwa Waziri wa Utalii wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alitoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa wahanga wote waliojeruhiwa na vitendo hivi kama mkono wa pole. Kwa hiyo sisi hiyo fact finding mission yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kuangalia ni kweli yanatokea au ni uzushi wa kwenye mitandao, lakini tukagundua ni kweli matukio hayo yalitokea kwa sababu tulienda eneo la tukio na tukaongea na familia za wahanga. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wakati tulipofika sasa, tulibaini kwamba kweli watu walipigwa, kweli watu walivuliwa nguo, ni kweli watu walichomewa vitu vyao na askari wa TANAPA. Lakini sio hao tu waliotendewa vitendo hivyo vya ukatili, kwani afisa wa kituo baada ya kuongea na wanakijiji wa Mwanavala alibaini kuwa matukio haya ya unyanyasaji ikiwemo kuporwa kwa mifugo na kuuawa kwa wafugaji ni matukio endelevu katika eneo hilo. Kwa hiyo tuligundua kwamba kweli yapo haya, na maafisa wetu wakatiwa kashikashi. Kwa hiyo katika tamko hili msije mkawatia kashikashi maafisa wangu tena, muache kabisa, kwa sababu wanatafuta haki, sio kwamba wanafuatilia mtu, wanatafuta haki. Kwa walitoa kashikashi kwa sababu ya kufuatilia hiyo haki. Kwa matukio haya ni miongoni mwa matukio mengi yanayotokea katika jamii zetu. Wananchi wanaoishi karibu na maeneo ya hifadhi za taifa kuna changamoto kubwa. Kwa mfano, LHRC kwa mwaka huu pekee imepokea matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu yasiyopungua 4 ya mauaji, kukatwakatwa na mapanga mwaka huu tu. Matukio hayo ni pamoja na kuuawa kwa wananchi, pia kufukuzwa kwenye maeneo pasipo kulipwa fidia, kunyang'anywa mifugo, na anaposema 4 inaweza kuinvolve watu hata 20, tukio moja. Tukio lingine lina involve watu 30, tukio lingine lina involve kaya nzima. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanadhuru watu wengi sana. Matukio haya ni kinyume na haki za binadamu zilizobainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14 mpaka ibara ya 16 ya mwaka 1977. Kwa hiyo kwa kweli Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunalaani vikali matukio hayo yanayoendelea nchini kwa sababu yanapoka sana haki za binadamu. Matukio haya ya migogoro baina ya mamlaka za hifadhi na wananchi yamekuwa kwa kipindi kirefu. Migogoro baina ya wananchi na mamlaka za hifadhi hususani ukiacha Mbarali pia Ruaha iliyoko wilayani Ruaha pia imeleta waathirika wakubwa, hasa wamama, watoto pamoja na watu wenye ulemavu walioko maeneo hayo. Kwa bahati mbaya, kumekuwa na uzito kiasi fulani kwa serikali katika kuchukua hatua stahiki kumaliza migogoro hiyo na kuepusha mauaji yanayoweza kuepukika. Sambamba na migogoro wa hifadhi ya taifa ya Ruaha, pia tumepata taarifa katika hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara ambapo wavuvi watatu waliripotiwa pia kuuawa kwa kupigwa risasi na askari wa hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara mkoani Manyara.
Lakini matukio kama hayo pia yanaripotiwa kutokea katika pori tengefu la wilaya ya Geita mkoani Geita. Tunazo taarifa za matukio kama hayo pia katika hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro Kinapa. Pia timu ilienda Kinapa, sio mwaka huu lakini tulishaikwendaga tena Kinapa, Kilimanjaro National Park. Tukauzunguka mlima wote, vijiji vyote vile. Tukagundua kwamba kuna changamoto kubwa pia ya watu kuuawa, kupigwa na kadhalika. Kwa hiyo imekuwa ya muda mrefu na inaleta mvutano mkubwa sana kati ya wananchi wanaoishi maeneo ya hifadhi hizo. Ifahamike kwamba LHRC kama taasisi ya haki za binadamu wala hatuungi mkono kabisa wananchi kuvamia katika maeneo ya hifadhi kama yametengwa na mpaka wake upo na kuna utaratibu mzuri. Kwa hiyo hatusemi kwamba watu wavamie maeneo ya hifadhi, hapana. Lakini kama akivamia, kwa nini akatwe mapanga? Kwa nini auawe? Kwa sababu kuna utaratibu wa kisheria. Kuna utaratibu wa kumpeleka mahakamani, kuna utaratibu wa kumpa faini kwa kupitia mahakama. Kwa nini auawe na askari? Kwa hiyo sisi tunachokataa ni utaratibu wa namna ya kuwapa adhabu hawa watu. Lakini pia tuligundua pia kuna changamoto ya mipaka kule kwenye hifadhi, kwamba zamani kulikuwa kuna sehemu ambayo halina mwenyewe ambayo wanaita no man's land. Sasa hivi zimesogezwa mpaka vijijini. Kwa hiyo hata ukisogeza tu mguu unalima ukaweka jembe lako umeshaingia hifadhini. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo sisi tunachotoa wito ni kama ifuatavyo: kuhakikisha kuwa watuhumiwa wa vitendo hivi wanakamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ni watuhumiwa tayari. Mtu ambaye anaua bila amri ya mahakama, kwanza hakuna mahakama inayotoa amri ya mtu kuua zaidi ya ile adhabu ya kifo ambayo tunaipinga kila siku. Kwa mtu anayeua bila kumfikisha mtu mahakamani, huyu ni mhalifu tayari, kwa ni mtuhumiwa, kwa afikishwe mahakamani. Lakini pili, askari wa hifadhi za taifa na misitu kuzingatia misingi ya haki za binadamu wakati wa utekelezaji wa amri ya kuwaondoa na kuwahamisha wananchi wanaovamia katika hifadhi za taifa na misitu kinyume cha sheria. Tatu, wananchi wanaoishi jirani na maeneo ya hifadhi kuacha kuvamia maeneo. Hata wananchi pia msivamie maeneo yaliyoainishwa kama hifadhi au mapori tengefu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hawa kama wamevamia watendewe kwa mujibu wa sheria, wafikishwe mahakamani, wafikishwe kwa vyombo vya sheria. Lakini pia na wewe mwananchi usiingie kwenye pori tengefu kwa sababu unakuwa umevunja sheria. La nne, serikali iunde tume maalum au kikosi kazi kinachofanya kazi ya uhakiki, yani special audit wa mipaka katika maeneo yote ya hifadhi au mapori tengefu ambayo kwa muda mrefu na nyakati tofauti tofauti yamekuwa yakisababisha migogoro kati ya wananchi na askari wa mamlaka za wanyamapori. Kwa hiyo yakifanyika hayo, basi tutakuwa tumeepusha mauaji ya watu isivyo halali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.